Umeshawahi kujiuliza kwa nini kuna nyakati huwa unajisikia yani umechoka, unajisikia yani unataka tu labda kulala, kuacha kila kitu, yani na kazi nyingi za kufanya, yani kuna kazi nyingi kiasi kwamba hazikupi muda hata wa kufanya, yani umechoka hata kufikiria yani kwamba uanze ipi ushike ipi, yani kwamba unajisikia overwhelmed kiasi kwamba kazi kama zimekuzidia. Ishawahi kukupata hali kama hiyo? Na mtu kumuuliza bwana vipi? Yani nina kazi nyingi sana, yani nina vitu vingi sana vya kufanya, yani I have this. Sasa leo hii katika somo hili tutajifunza namna gani unaweza ukaondokana na hali kama hiyo, kwa sababu once hali kama hii ikikupata inaweza kuwa vigumu sana kukamilisha chochote kile katika maisha yako. Unaweza kujikuta yani kweli unataka kufanya kazi, lakini kila ukishika hiki unaona unachoka kwa sababu kuna kingine na kingine na kingine. Lakini hii yote ni kwa sababu tunajaribu kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Siri pekee ambayo unatakiwa kuifanya ni ile ambayo naenda kukufundisha leo hii. Mimi naita a one thing at a time strategy, yani kufanya kitu kimoja kwa wakati. Karibu. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Kwa wale wanaojiunga kwa mara ya kwanza, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Na kama kawaida, ukipenda video zetu hakikisha una share kwa watu wengine, usiache kugonga like na kucomment mawazo yako ili na sisi tuweze kujifunza kutoka kwako pia, na ndio tunakamilisha useme wetu wa each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana. Sasa leo nataka nikufundishe kitu kinaitwa one thing at a time strategy. Yaani huu ni mchakato wa kuwa unaenda unafanya kitu kimoja kwa wakati. Hapo ulipo sasa hivi najua unaweza kufikiria Ezden, kitu kimoja kwa wakati, mimi sasa hivi nina vitu 6, nina vitu 7, ndio inawezekana. Lakini one thing at a time strategy itakusaidia kuweza kukamilisha vitu hivyo, yani kwa nafasi, kwa vizuri, kwa ufanisi, na pia ukiweza hata wewe bila kuchoka, na ile peace of mind ukawa nayo, yani utulivu wa akili vizuri kabisa, sawa sawa. Sasa lengo la somo hili ni kwamba liweze kukuondoa kuwa mtu wa kufikiria kwamba nina kazi nyingi sana leo, sijui itakuwaje. Nina kazi nyingi sana. No, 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 no. Nataka ufikirie kitu kimoja kwamba kuanzia sasa hivi najua una kazi nyingine nyingi wakati unatazama video hii. I want you to understand this kwamba hauna kazi nyingi, isipokuwa una kazi moja tu. Kazi hiyo ni ile ambayo unatakiwa kuifanya na kuikamilisha au kuimaliza katika listi ya zile kazi ambazo unatakiwa kuzifanya leo. Kwa hiyo hapa cha kwanza unachojifunza ni kwamba lazima uandike zile task zako za siku. Wengine wanaita to do list, ambayo mara nyingi inaandikwa labda usiku mmoja kabla hujalala, yani unaandika vitu vyako vya kesho asubuhi, kwamba kesho nikiamka nitafanya vitu hivi. Sawa. Na wengine huenda wakaiandika to do list ya asubuhi. Kwa hiyo ukishaiandika alafu unaipanga katika orodha kufuatana na umuhimu wa mambo. Kwa hiyo lile jambo kubwa zaidi alafu pia linatakiwa liwe gumu zaidi, lifanye mapema sana unapoamka. Alafu lije linaofuatia, linaofuatia, inavyoenda mpaka yale ambayo sio ya muhimu, lakini yote hakikisha kwamba umeyaweka pale kwenye list. Brian Tracy ana kitabu kinaitwa Eat That Frog. Kwenye hicho kitabu anafundisha jambo hili kwamba jifunze kuattack au kufanya ile task ngumu kabisa mapema sana asubuhi. Yaani kwamba fikiria labda kwamba kuna breakfast nzuri, kuna keki hapa, kuna sausages, sijui kuna nini, alafu na chura na yanatakiwa aliwe. Sasa usianze kujiburudisha huko kwenye hivi vingine, kwa sababu ukishaanza hivyo huyu chura huwezi kumla. So eat that frog first. Kula ile mbaya. Yaani kula kile kigumu, fanya ile kazi ngumu ambayo yani hii inachukua nguvu nyingi, inachukua akili nyingi, ifanye mapema sana. Kwa hiyo ukiweza kufanya ile kazi hiyo moja kwanza na ukaimaliza vizuri, utaanza kuona kwamba siku yako inaanza kuwa clear. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu pale kama umeviandika na kama umevipa na muda kabisa kwamba natakiwa nifanye kufikia muda fulani mpaka muda fulani, ina maana hauwezi kusema eti nina vitu vingi, isipokuwa kama sasa hivi labda naangalia wakati nasema labda sasa hivi okay, labda sasa hivi ni saa 9 mchana, siwezi kusema na kazi nyingi, isipokuwa saa 9 nina nini cha kufanya. Oh, saa 9 natakiwa labda kurekodi content ya YouTube, then najua natakiwa kutengeneza content ya YouTube, kwa hiyo nitatengeneza content ya YouTube. Na nikwambie kitu kimoja kwamba ikiwa utaamua kuanza kutumia strategy hii ya one thing at a time, kwa kufanya kitu kimoja kwa ukamilifu kama kipo chenyewe tu katika maisha, yani kama vile hauna kitu kingine chochote kile, ukifanya chenyewe ina maana utafocus vizuri zaidi na kutakuwa kuna ufanisi wa hali ya juu sana. Ukiweza kukimaliza kitu hicho, trust me, kwanza kitakuwa kimefanyika vizuri, yani kwa ufanisi mzuri, lakini pili kitaboresha mahusiano ya yoyote ambaye anakuwa involved au yuko attached na hiyo, kama ni project au ni nini, hata kama ni kazi ya watu wengine, kwa sababu ina maana utakuwa umeifanya vizuri na kwa wakati, Na ikienda kila mtu wow, this is nice, this is nice, unafikiri nini kinakuja kwako? Ina maana kazi zaidi. So take that. Na umuhimu wa strategy hii ya one thing at a time ni mkubwa sana, kwa sababu fikiria kama una situation ya kudili vitu saba, ya kufanya vitu saba na watu saba tofauti, lakini wewe vyote umeviweka kichwani, vyote unataka uvimalize sasa, yani vyote unataka ufanye uvimalize sasa hivi. Kitakachotokea ni kwamba hata kama unaenda kuongea na huyu mtu mmoja, utakuwa unaongea naye, lakini akili yako ukweli kabisa itakuwa kwenye wale watu sita wengine, sijui nitaongea naye fulani saa ngapi na fulani saa ngapi, zile jambo sijui nitamwambiaje, sijui atasemaje. Yani akili yako itakuwa scattered, sawa? Na niamini mimi, kila mtu atakaye kwenda kuongea naye utakuwa una feel hivyo hivyo, yani kwamba uko hai hai, unataka tu hiki kikao kiishe haraka ili uende kuongea na mtu mwingine. Kwa hiyo unakuwa unapiga bora liende, lakini nikuhakikishie kwamba wale unaozungumza nao watafeel kabisa hiyo stress iliyopo na hiyo lack of attentiveness, yani kukosekana kwa attention au kuzingatia katika hayo mazungumzo yenu, watafeel kabisa, yani kabisa kwamba hapana, yani sijui, yani kuna kitu hakiko sawa sehemu, sawa? Na chanzo kikubwa kabisa cha stress au msongo wa mawazo mara nyingi ni pale akili inapojaribu kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, ziwe ni task kwa wakati mmoja, yawe ni mawazo kwamba kwa wakati mmoja uwe una hofu hapo hapo, uwe una hofu hapo hapo, unawaza kesho itakuwaje, sijui jambo fulani litakuwaje, nini kitakuwaje. Yani unakuwa na vitu vingi afu vyote unataka uviwaze sasa hivi, uviweke sawa sawa. Unajisababishia stress katika akili yako ambayo itakusababisha usiweze kufanya chochote kile vizuri, kwa sababu sisi ndio tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo utulivu ni jambo la muhimu kabisa, na utulivu hauji kwa bahati mbaya, isipokuwa unaudhamiria, unausababisha, unaupangilia, then unaupata. Sawa? Kwa hiyo rafiki yangu, kuanzia leo unaponisikiliza sasa hivi, yani hii video ikiisha, unaweza ukapause kila kitu ukapumzika, alafu chukua karatasi, andika vitu ambavyo unataka kuvifanya leo. Sasa hivi siku sijui ipo kwako ni saa ngapi unaona video hii, lakini kuanzia sasa hivi hebu angalia vitu vilivyobakia unavyotakiwa kuvifanya, sawa? Alafu ujue hauna vitu vingi vya kufanya. Una kitu kimoja tu, ni hicho kinachofuatia, ni hicho cha kwanza hapo. Kwa hiyo inabidi hicho kitu ukifanye mpaka kikamilike, then nenda kingine. Sawa? Na pia ninaposema kwamba kitu kimoja, maana yake ni kwamba hata kama ni kuongea na simu na mtu, basi izingatie hivyo hivyo kwamba simu hii natakiwa niongee na mtu huyu kama hamna kitu kingine chochote kile. Yani nenda sehemu kwenye utulivu, kaa tulia kwamba napiga simu hii kwa ajili ya kuongea jambo langu na mtu huyu, ni muhimu sana, kama hamna kitu kingine tena. Kwa hiyo piga simu, zingatia unavyozungumza naye, utaona matokeo makubwa sana kuanzia leo. Kwa hiyo anza kuzingatia vitu hivi. So nini ambacho umepata katika somo la leo? Kama kipo, tafadhali niandikie chini kwenye comment section. Na pia kama kipo kingine ambacho unaona kwamba kinaweza kikakufanya ukawa bora zaidi na ukawa productive zaidi, kikakuondolea stress, au kuna strategy nzuri zaidi unaijua huku mbali na hii ya one thing at a time strategy, tafadhali niambie pia, kwa sababu each one teach one, kila mtu anaweza kumfundisha mwingine. You can teach me vile vile, na pia unaweza kuwafundisha watu wengine ambao watakuwa wakisoma comments. Nitakuwepo hapo kwenye comments kujibu comments zenu, tuzungumze mambo mbalimbali. Niambie kile unachohitaji Success Path Network ikuletee zaidi. Kaa karibu, kaa na sisi. Hii ni Success Path Network, each one teach one.